Wakizungumza na EATV, wananchi wameomba serikali kuharakisha ujenzi huo nyumba 108 za waathiriwa wa mafuriko ya matope, mawe pamoja na magogo, wakidai kuwa kwa muda sasa wamekuwa wakisaidia makazi ya kuishi na ndugu zao.
Naomba serikali iharakishe ujenzi huu kwa sababu toka yatokee majanga wananchi walioahidiwa kujengewa nyumba hizo wamekaa kwa ndugu jamaa. Ziharakishwe ili na wao waendelee kufanya shughuli zingine za maendeleo.
Akiwa katika ziara ya siku moja wilayani Hanang, mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Queen Sendiga anafika eneo la Wareti panapojengwa nyumba kwa ajili ya waathiriwa wa mafuriko ya matope ya mlima Hanang.
Kwa spidi yenu inawezekana hata mkatukabidhi kabla ya miezi 3, itakuwa ni vyema zaidi wananchi wakarudi wakaanza kufanya shughuli zao za kawaida. Lakini pia nimeona maboresho makubwa sana ya miundombinu. Wenzetu wa TANESCO sasa naona wako serious, nguzo zinasimama kuhakikisha kwamba kila nyumba sasa inayosimama ina uhakika wa kuingiziwa umeme wake ndani wenyewe, mambo yaweze kwenda. Maji najua hayana shida, yapo tayari. Tutaendelea kuboresha barabara.
Tumeshajenga tayari misingi 68, bado misingi 5, lakini tayari tumeshafunga zege la kwenye msingi, tayari tumeshafunga misingi 26. Matarajio yetu sisi ujenzi huu tutaukamilisha ndani ya miezi 3 na kuhakikisha kwamba kazi hiyo itafanyika kwa weledi.
Kisha hapa Mheshimiwa Queen Sendiga akatoa ombi maalum kwa uongozi wa Suma JKT.
Kila penye changamoto huwa hapakosi fursa. Yaani penye changamoto huwa hapakosi fursa. Nimeona kina mama hapa wafanya biashara. Maana yake kwamba na wenyewe sasa ujenzi huu umewafungulia nao fursa pia kuweza kuingiza kipato. Na hii kitu pia ndio kitu ambacho nilikuwa natamani kweli nikione. Ambacho sina uhakika ni vijana wetu wa JKT kama walipata kazi hapa vibarua, ambao na wenyewe tulisema muda mrefu sana kwamba tuna vijana wengi wa jeshi la akiba ambao walitusaidia sana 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 tangu tarehe 3 wa mwezi wa 12 kuhakikisha kwamba wanasaidia mambo mbalimbali hapa. Kama panatokea kazi tusiwaache.
Mtazamaji, hapa ni Warets, eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya kujengwa nyumba 108 kwa ajili ya wahanga wa mafuriko hapa Hanang mkoani Manyara. Nikiripotia EATV kutoka hapa Hanang mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.